Kwa jina naitwa Makame Machano Makame, naongea kama ni afisa afya kutokea huko wilayani Kaskazini A. Maradhi tulioyatolea elimu ni mengi, kwa sababu actually leo tumedili na vitu kama vitatu hivi. Tuna mambo iliyohusiana na elimu ya afya mazingira, afya ya meno pamoja na afya ya ngozi. Kwa hivyo katika hayo maeneo matatu ndio ndipo tumeweza kubaini maradhi mengi tu. Kwa mfano maradhi ya meno, kuna aina ya meno ambayo meno kutoboka, tumebaini hiyo katika skuli hii, pamoja meno na maanisha fizi pamoja na meno yenyewe vile vile kuharibika, tumebaini hayo. Na although kubadilika kwa kala kwa meno, naweza kusema discoloration, nayo pia tumebaini kwa upande wa meno. Maradhi ya ngozi yapo mengi, na miongoni mwao ambao tuliwabaini humu ni pamoja na maanisha mba, tumebaini kuna tunasema mapunye, mabalanga, na maanisha infections wounds katika parts za body zile ambazo ziko za siri. Sawa, ndio tumeweza kubaini. Na UTI, ukosefu wa maji, na maanisha kwa upande wa kike tunajua wao wapo dhaifu sana kwa upande wa kinga, na maanisha kupata maradhi kwa upande wa kike unakuta kwamba ni wao tumeona asilimia kubwa sana hapo more affected na haya maradhi. Upande wa ngozi naweza nikasema hayo mba unaongoza sana huko. Na hayo maringo ma infection inamaanisha mapalanga, sijui mapunye punye hayo ambayo zimeathiri sana pati za siri sana sana yake, namaanisha chini ya mapaja mo things.
Jina langu mimi Mtumwa Sili Mahaji, ni mwalimu mkuu skuli ya sekondari Jongoe. Kuna zoezi ambalo linatendeka kwa wanafunzi ni la kupima afya za wanafunzi hasa kwa njia ya mkojo, ambalo ni nzuri na nalifurahia sana kwa sababu ni miongoni mwa taasisi ambayo inajali skuli yetu na inajali wanafunzi wetu. Kwa hiyo naishukuru na naipongeza sana, lakini kuna mambo ambayo nilikuwa nahitaji kama ili kuondosha, mfano kama ikiona kuna tatizo, nilikuwa naomba kuna mambo ambayo yatasaidia katika kuliondoa hili, kwa sababu katika mkojo huonekana maradhi tofauti tofauti. Sasa ndio kwamba kuna vyanzo ambavyo vinachangia katika kuwepo tatizo hilo, mfano kama kuna bakteria au viruses au fungus tunasema, au funguses, basi kuna kama ni chanzo cha maji, basi tunaomba kuchimbiwa, kusaidiwa kuchimbiwa hodhi, kuchimbiwa karo kwa sababu kuna maji yanayosambaa ambayo huenda yakawa ni chanzo cha matatizo yaliyokuwemo katika wanafunzi wetu. Wito wangu wasiache kutusaidia kwa sababu ni tuko mbali na sehemu za miji. Madaktari waliokuwepo kituoni kwetu ni wachache, ambao wengi wao wanakuwa ni wafanyakazi wa usafi na hatuna madaktari waliokuwa madaktari hasa. Kwa hiyo tunaomba serikali kutuona kwamba na sie tunahitajika tupate madaktari ili kuonekana maradhi yetu kwa wakati mwafaka kabla hajakuwa tatizo kubwa.
Kwa jina naitwa Mahfudh Haji Bakari, nasoma skuli ya Tumbatu Jongoe kidato cha form 4 na ni mheshimiwa makamu wa pili wa rais katika skuli yetu. Kusema kweli, katika skuli yetu kuna changamoto mbalimbali zinazoikabili na hatimaye changamoto hizo zinawafanya wanafunzi kukosa lengo la kuja skuli na kuweza kupoteza muda mwingi kwa ajili ya kuhangaika na hizo changamoto na si kupoteza muda kwa ajili ya kufuatilia elimu. Katika skuli yetu tuna changamoto ya uhaba wa vyoo. Uhaba wa vyoo unasababisha wanafunzi kutokudumu sana katika masomo na badala yake kufikiria kuhusu vyoo, kwa sababu wanafunzi wanatoka kwenye madarasa wanaenda kwenye vyoo, lakini katika hali iliyoko ndani ya choo inawasababisha waondoke skuli waende mitaani, na kile kitendo cha kwenda mitaani kinawasababisha wakose kinachoendelea darasani. Lakini pia changamoto nyingine ni uhaba wa vyanzo vya maji. Vyanzo vya maji na vivyo vinatupa tabu sana, inapelekea wanafunzi kukosa furaha katika skuli na pia kuondoka ovyo ovyo na kuzagaa ndani ya mtaa bila sababu yoyote, kwa sababu vyanzo vya maji tuna sehemu ile pale tu ndogo ambayo inatupatia maji, na ukilinganisha kwamba tunakuja kwa shifti, tunatoa primary na secondary ambao wote wanahitaji kupata maji kwa wingi. Inapelekea kwamba eneo lile linalotoa maji kuwa Kuwa na fole na inasababisha wanafunzi kutoka kwenda mitaani kwa ajili ya kutafuta maji. Lakini pia changamoto nyingine inayotukabili katika skuli yetu ni mjengo huu wa ofisi yetu. Ofisi yetu ni kusema kweli ni dhaifu sana kimjengeko. Ofisi yetu endapo mvua itanyesha, basi lazima inatubidi tuhamishe vitu ambavyo vinaathirika kutokana na maji, tuvitoe kwanza mle tuviingize ndani, halafu baadaye tusafishe, tufute maji, tudek ili kwa ajili ya kuvirudisha. Sasa wito wangu kwa serikali na kwa viongozi mbalimbali ni kutaka, tunahitaji tuongezewe vyanzo vya maji na pia tuongezewe vyoo, lakini pia tufanyiwe utaratibu wa kurekebishiwa ofisi yetu ili kuona kwamba wanafunzi wanafurahi na ile elimu wanaipata kwa mujibu wa inavyostahiki. Changamoto nyingine ni kwamba katika skuli yetu tuna laboratory ambayo inatumika kwa wanafunzi mbalimbali wakiwemo wa science kwa masomo mawili ya chemistry na physics, lakini pia kwa wanafunzi mchanganyiko kwa biology. Lakini laboratory hiyo tuna chumba kimoja cha laboratory ambacho ndio kinakusanya physics, chemistry na biology. Katika skuli zetu za wenzetu kuna lebo, kwa mfano chumba kimoja cha chemistry, chumba kimoja cha physics na chumba kimoja cha biology. Lakini yetu Suye ina vifaa vihaba kwanza, halafu pia walimu hawapo, hatuna walimu wa sayansi. Kwa hiyo wito wangu kwa serikali na kwa viongozi mbalimbali ni kuomba kwamba tufanyiwe utaratibu wa kuwapata walimu watakaoweza kutufundisha sayansi na masomo mengine kama biology, geography, ili kuona kwamba ufaulu unaongezeka kwa asilimia 99.9 katika skuli yetu.
Kwa majina naitwa Ali Omar Ali kutoka skuli ya Jongoe Secondary. Ni mwanafunzi wa kidato cha pili, nategemea kufanya mtihani, na leo hapa kuna zoezi la upimaji wa mkojo. Ni miongoni mwa mchakato wa kuziangalia afya zetu zipoje. Kwa kweli tunawashukuru sana viongozi wa SOS kwa ajili ya kutujali sisi wanafunzi na kutuona kama ni ndugu zao katika masuala yote ya udhalilishaji, masuala ya afya pia wamekuja. Kwa kweli tunafurahi sana. Ila nisingewa na mengi isipokuwa na Mungu awaendeleze katika imani yao na azidishie zaidi, waendelee kutujali sisi ni ndugu zao, ni wana wao, na sisi pia tutaendelea kuwaunga mikono katika mambo tofauti.